Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ni kusema kama leo unajua ni Sunday. Ningetaka ulize hiyo neighbor, huu mwaka amekuja Sunday ngapi cha kanisani? Muulize hiyo swali, amekuja Sunday ngapi kanisani? Haya, hebu tuseme umekosa kuja tatu. Unaona kama unamuiga nani? Ukitazama hivyo unaona kama unamuiga. Unajua unaweza chunguza ukute wewe mwenye umenitanishwa na yeye. Tuseme susu ya watoto ama kuka ya watoto. Tabia yake ilikuwa hiyo. Na uko kanisani ukisema unangojea Bwana, unangojea Jehova atende. Kama hakutenda kwa wale sababu ya kutosikia maagizo yake, wewe ndiye atatenda kwako. Na hii maroho haitakai kuuzwa. Unaona hii maroho haitakai kuuzwa. Haitakai kuuzwa. But unaweza kuwa kanisani na uko na tabia za kuka yako na ukaburini. Uko na tabia za baba yako, okay, ama mama yako wawili, hata pengine wako uhai. Waligeuka wakamwacha Mungu na wakaachia maisha mazito venye hujaiona. Mimi ni mshuhuda ya kwamba unaweza kuwa mwerevu shule, uwe mwerevu, uwe mwerevu, uongoze, uwe nambari 1 kama nyakati zetu zilikuwa mambo na nambari zinatiliwa maanani. Bwana asifiwe. Kuna wakati mtoto angekuwa mwerevu from nursery to standard 8 na akose kwenda secondary. Why? Sababu wazazi hawakutilia Mungu maanani. Wengine walishikwa na roho za pombe, wakashindwa na niaje watajitoa pale, wakakuta boma zao shiko na mashida mingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chenye wazazi wako, haleluya, ama ukoo wenu, ama wale watu wamekutangulia hapo mbele, chenye hawakushika cha Mungu wewe lazima ukubali kushika. Chenye hawakufanya kwa Mungu wewe lazima ukubali kufanya. Bwana asifiwe. Ukigundua walikuwa watu wa kuchelewa na church, fika Dinasara hapa. Enda miguu kama huna fare. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukigundua hawakuwa wa kutoa kwa Mungu, wewe lazima uombee mikono yako yenye inaingia kwa mfuko inatoa sadaka fungu la kumi na matoleo zingine, uiambie nyinyi mikono nyinyi lazima muingie kwa mifuko, mnatoa jina la Jehova, na ni lazima mfanyage hivyo, sababu sitaki mimi kesho yangu ikae ya wazazi wangu. Ukisikia hapa maneno inasema tokea siku za baba zenu, ni kumaanisha maisha ingine tumeishi ama tulikuta ama ulikuta haikuwa iwe hivyo, ni watu fulani walilegea ama wakakosa kufuata maagizo ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siulize hiyo ni mahali fulani, ni mahali.